Amemtaja mhubiri wa dhehebu potovu la Shakahola kaunti ya Kilifi Paul Mackenzie kama mhalifu na gaidi anayetumia kisingizio cha dini na kuongeza kuwa anastahili kufungwa gerezani.
Huku zoezi la kufukua maiti likiendelea kwa siku ya nne sasa katika msitu wa Shakahola kaunti ya Kilifi, viongozi na Wakenya kwa ujumla wameibua hisia mseto kuhusiana na idadi kubwa ya watu walioathirika na dhehebu potovu la Shakahola. Rais William Ruto hii leo akivunja kimya chake kuhusiana na dhehebu potovu la Shakahola, akililinganisha tendo la mhubiri Paul Mackenzie kama lile la kigaidi.
To take up the matter and to get to the root cause and to the bottom of the activities of people who want to use religion to advance weird, unacceptable ideology.
Ruto ametangaza kuwa serikali itatega sikio kuhakikisha kuwa dini potofu zinafungwa, huku akitangaza vita dhidi ya dini zisizofuata katiba.
Let me also say that any religious group that preaches against the tenets of the Constitution, any religious institution that teaches against seeking medical attention or going to school, those responsible should be prosecuted. Those institutions and those religious institutions should be closed down because they are working against the collective interest of the people of Kenya.
Hata hivyo, wabunge wa upande wa Azimio One Kenya wameishutumu serikali kwa kuruhusu unyama huo kufanyika pasipo serikali kuingilia kati.
Requires that we evaluate our security and intelligence systems. We must reevaluate our intelligence system and redefine what it considers to constitute national security and threats to it. If the dead and the dying.
Wanasiasa hao wamekashifu asasi za usalama kwa kutozuia unyama huo kufanyika, huku wakiitaka kuwatambua wahubiri wengine wanaoifuata mienendo potovu ya Paul Mackenzie.
Kwamba shirika hili la NIS lilishindwa kutekeleza wajibu wake, na hadi si mtu mmoja, si watu wawili, si watu watatu, watu waliopoteza maisha ni zaidi ya mamia.
Kila anaposhikwa akienda kotini anaachiliwa na bondi ya shilingi 10,000 peke yake. Sasa 10,000 yetu leo hii sisi kama Wakenya tunalia kwa sababu tumeweza kupoteza maisha zaidi ya watu 50. Priority ni kwamba tuweze kulinda maisha ya watu wetu.
Shadrack Kareria, Look Up TV.
Tukisalia kwenye